Taratibu za mashindano. Kanuni kwa Kiingereza wengine wasioelewa ni regulations. Mfumo wa shindano. Shindano litachezwa kwa michezo ya mkondo mmoja ambapo kila timu itacheza na nyingine. Kwa timu zitakazoshika nafasi ya kwanza na pili zitapanda kucheza ligi kuu ya wanawake kwa msimu unaofuata 2026 2027. Kwa hiyo hapa ni kituo chenu cha maandalizi kwenda ligi kuu. Hivyo basi, kwa vyovyote vile mtakavyokumbana navyo mbele yenu wanavyocheza ligi kuu, kasoro tu ni mfumo wa uchezaji, lakini taratibu zote zinazotakiwa zitaendana kwa mfumo wa kule mnakoelekea. Sawa? Usajili wa wachezaji. Wachezaji wanaoruhusiwa kucheza ligi daraja la kwanza wanawake ni wale waliosajiliwa na usajili wao kupitishwa na TFF, yani Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Wachezaji waliocheza timu za ligi kuu ya wanawake kwa msimu 2025 2026 na ligi mabingwa mkoa wanawake 2026 ambayo bado haijafanyika pia. Kwa hiyo hawataruhusiwa kucheza ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama una mchezaji yoyote ambaye amecheza ligi kuu, of which sitegemei kuona hicho kitu, lakini kuna taratibu na tabia za udanganyifu, na tukikugundua tutakudisqualify. Wachezaji wote wanatakiwa kuwa wamesajiliwa kwenye mfumo na kupata leseni. Leseni za timu zote ziko mahali hapa, kasoro wale waliokuwa na changamoto. Na kiuhalisia nimejitahidi kuwa naita viongozi waje kuangalia leseni za wachezaji wao, majina na idadi. Kila timu inaruhusiwa kusajili wachezaji wasiopungua 18 na wasizidi 20 kutoka katika orodha ile ya usajili ambayo imetumwa wapi? Shirikisho. Kila timu nilipokea orodha yenu ya usajili, na wale wachezaji ulionitumia kwenye ile orodha ndio watakaoruhusiwa kufanyaje? Kucheza. Tunaelewana? Kama hukunitumia hao wachezaji wako na leseni yao haipo, wewe naomba utanisamehe kwa hilo, hatoruhusiwa kucheza. Nidhamu katika shindano. Mchezaji atakayeonywa, sehemu hii tusikilizane vizuri. Mchezaji atakayeonywa kwa kadi ya njano katika michezo miwili hataruhusiwa kucheza mchezo mmoja unaofuata wa timu yake. Nimesema kadi ngapi ndugu zangu? Mchezaji atakayepata kadi ya njano katika mchezo itakayotimiza idadi ya 2 za njano katika mchezo ya ligi daraja la kwanza anastahili adhabu na akapata kadi nyekundu. Ulikuwa una kadi ya kwanza njano, ukapata nyingine njano, ukastahili na kadi nini ambao, au ukapata straight red card, ukapata kadi ya njano ya pili ambayo ni nyekundu au straight red card. Katika mchezo huo atafungiwa kucheza michezo mitatu. Tunaelewana? Msishtuke. Michezo mlionayo ni michache kiuhalisia, michezo ni michache. Hii imewekwa hivi ili kusisitiza nini? Discipline, nidhamu. Hatuweki hivi kumkomoa mtu, sawa? Ila ni kusisitiza nidhamu. Lugha ya matusi, kushindana na sijui na refa au kiongozi havitavumiliwa, iwe ni kadi ya njano ya ndani ya uwanja au nje ya uwanja. Tunaelewana? Mchezaji atakayepata kadi ya njano itakayotimiza idadi ya kadi 2 za njano ya michezo ya ligi daraja la kwanza Na adhabu, na kisha akapata kadi ya pili ya njano, kupewa kadi nyekundu ambayo ndio ile second yellow. Sawa eh? Atafungiwa kucheza michezo miwili inayofuata. Kwa hiyo ukipata straight red ujue una mingapi? Ukipata second yellow ujue una mingapi? Tuelewane vizuri. Viongozi, naomba niwasisitize kwenye hilo. Lakini pia sura ya shindano. Sura ya shindano hili ni image ya shirikisho la mpira wa miguu na Wizara ya Michezo kiujumla, vyovyote vile. Kwa hiyo hatutoruhusu kwa namna yoyote image ya shirikisho la mpira wa miguu iharibiwe na mtu yoyote. Una changamoto yoyote, hili jopo lililoko mbele yako ndo msaada wako wa karibu. Umeshindwa kunifikia mimi, yuko Mama Stefania ambaye yuko karibu na watu wote mahali hapa. Sawa? Umeshindwa zaidi, kuna katibu. Sawa? Kwa hiyo mambo ya usalama mna namba ya afande pale. Kwa hili jopo lililoko mbele yenu ndio msaada wenu wa kwanza na wa karibu. Nadhani tumeelewana. Kwenye masuala ya daktari na tiba, kutakuwa na madaktari katika viwanja vyenu. Nadhani kila timu pia inatakiwa kuwa na daktari wake. Mnafahamu hayo, si ndio? Hospitali ya rufaa iko hapa nyuma tu Tete, kwa ajili ya huduma zozote za haraka zitakazojitokeza katika michezo yetu au hapa kituoni. Madaktari wa uwanjani tayari nishawaelezea kwamba watakuwepo. Huduma ya kwanza pia itapatikana na gari za wagonjwa zitakuwepo. Sawa? Ulinzi na usalama mmeshaelezewa kwa kirefu zaidi, lakini usalama wenu mpo mahali salama. Bahati nzuri yeye mwenye sehemu yake husika mna ukaribu naye zaidi, kwa sababu namba yake iko mikononi mwenu, na pia Madam Balbina ameshawaambia kwamba mpo salama mahali hapa. Na pia baada ya hapo kuna taratibu tu mbalimbali kabla ya kuchezesha draw. Orodha ya wachezaji. Kila orodha ya wachezaji itakayotolewa, orodha kamili ya wachezaji wanaoanza inatakiwa kuwa na jezi namba na jezi utakayochezea siku ya kwanza ya shindano ndio jezi utakayomaliza nayo siku ya mwisho ya shindano. Sitegemei kuona kwenye mchezo wa kwanza umevaa jezi nyingine na mchezo wa mwisho umevaa jezi nyingine. Hiyo ina adhabu yake na yenyewe, kwa sababu huo ni udanganyifu. Kwa sababu ukiangalia refarii akiwa anatoa kadi, anatoa kutokana na nini? Na jezi namba iliyoko mgongoni. Pia itahitajika orodha ya viongozi wanaokaa katika benchi na pia orodha ya wachezaji wa akiba, kwa wale watakaoanza wa akiba na technical bench. Hizi ni taratibu za kawaida, tunasema tu kukumbushana. Baada ya kuingia uwanjani, timu itaingia uwanjani, kinachofuata ni handshake. Sawa? Team A na team B. Team B itaanza ambayo ni timu ya ugenini. Handshake, then team A. Baada ya hapo zoezi linalofuata ni la picha. Haya ni mazoezi ya sekunde chache sana, azimalize hata sekunde 30. Kwa hiyo unaenda mnafanya handshake, baada ya hapo ni picha. Ni mandatory. Na kwa siku za mwanzoni, siku ya kwanza, kikosi chote kilichopo uwanjani siku hiyo lazima kitapigwa picha. Uwe ni technical, uwe ni uwe substitute, uwe ni mchezaji unayeanza, wote tutahitaji picha yenu kwa ujumla kwa siku za mwanzo. Unaweza kukuta labda leo hujacheza siku ya kwanza ya mechi, umecheza mchezo wako wa kwanza siku ya pili, ujue hilo zoezi litakutana na wewe. Sawa? Tunaomba muwape ushirikiano. Baada ya hapo, team positions. Timu ya nyumbani nadhani mnajua inakaa mkono gani?
Timu ya nyumbani inakaa kushoto, timu ya away au timu ya ugenini inakaa kulia. Tuzingatie hilo, maana kuna muda inakuaga mambo mkanganyiko. Kama ukiwa nyumbani katika uingiaji wako uwanjani na technical bench yako ni mkono wa, ukiwa away ni mkono wa kulia. Katika idadi ya wachezaji ambao mlionao, sawa, wachezaji watakaoruhusiwa kukaa kwenye bench ni 9, sawa, leaving out wale 11 ambao wanaanza. Lazima wavae bips zitakazowatofautisha wao na wale waliopo uwanjani. Kwa timu ambayo haina bips, naomba ifuatilie hili. Kama tulivyosema, haya ni maandalizi ya ligi kuu. Hakuna timu ambayo ligi kuu inakaa pale ambayo mchezaji hana bips. Sawa? Vifaa vya michezo vilivyokaguliwa ndivyo vitakavyoruhusiwa kutumika katika mchezo husika. Kama kifaa chako hakikukaguliwa, usije nacho katika mchezo huo. Sawa? Wachezaji wa akiba wanatakiwa kuwa wameketi muda wote wa mchezo isipokuwa kipindi cha warm up. Sawa? Mchezaji aliyefungiwa au adhabu haruhusiwi kukaa katika benchi. Viongozi watano, sawa, ndio watakaoruhusiwa kukaa katika benchi na si zaidi ya hapo. Kocha mmoja tu ataruhusiwa kusimama kutoa maelekezo. Kuna tabia mtu huyu anainuka, huyu anainuka, refa akikufuata mnaanza kurushiana maneno. Sitoruhusu hiyo hali. Mtu yoyote kushindana na refari. Adhabu zitakazochukuliwa juu yako zitakuhusu. Sawa? Viongozi wengine wanatakiwa kuwa wameketi. Kwa hiyo ni mmoja atakayesimama, una maelekezo mwambie mwenzio atasema. Au wewe mwambie mwenzio akae, wewe inuka ufundishe timu. Ni kupokezana. Daktari ataingia uwanjani pindi tu atakapoitwa na refa. Pindi tu atakapoitwa na nini? Na refa. Uruhusiwi wewe umeona tu mtoto wako kaanguka kule ndani. Hapana. Refa akiita utaenda. Pia kuna hizi issues ambazo unakuta ni delicate. Wachezaji wamegongana vichwa, sijui kuna concussion. Kubali msaada kutoka kwa mwingine. Kiuhalisia hapa sidhani kama timu zote zina professional doctors. Hakuna. Tuachane na hizi imani ndogo ndogo hizi. Mimi nazitaga imani ndogo ndogo. Mimi naamini tuna vitu viwili tu, giza na nuru. Sawa eh? Imani hizi ndogo ndogo tuweke pembeni. Kuna ubinadamu kwanza. Sio kila kitu lazima kushinda. Kuna utu. Mtu anakuja kujitolea tu kwa moyo wake akusaidie mchezaji wako kaumia, unaanzisha vurugu. Sidhani kama ni sahihi. Kubali usaidiwe, na kama hutaki pia kusaidiwa ni juu yako, lakini sisi hatutoweza kuacha mtoto pale aangamie juu ya fikra tu potofu ya mtu huyu mmoja. Sawa? Ingawa ni jukumu lako juu ya mchezaji wako. Kocha mkuu anaweza kusimama mbele au pembeni ya benchi. Kuna zile marks zipo. Kiongozi atakayetolewa na mwamuzi anatakiwa kutoka eneo la uwanja. Ukiambiwa toka, uhitaji kubisha, uhitaji maneno ya ziada. Why? Kiongozi anayetumikia adhabu hatakiwi kukaa eneo la benchi. Arrangement za waokota mipira zitakuwepo pale uwanjani. So far ball boys wapo kwa ajili ya zoezi la kuokota mipira. Wachezaji wasiozidi 6. Hizi ni taratibu za kupasha misuli. Wachezaji wasiozidi 6 Kwa wakati bila mpira ndio watakaoruhusiwa kufanya warm up. Kwa sababu pale kwenye benchi una wachezaji 9, usije ukabeba kundi lako lote ukaenda kufanya warm up. Ni 6 bila mpira. Lakini goalkeeper akiwa na mwalimu wake ndio atakayeruhusiwa kutumia nini? Mpira. Na maeneo ya kufanya warm up ni nyuma ya vile vibendera, sio nyuma ya golikipa pale kwenye goli. Kuna watu wana hivyo vitabia, anaenda nyuma ya golikipa pale wanafanya warm up. Sawa, viwanja vyetu vina changamoto, lakini ni nyuma ile bendera ya mwisho hapa na nyuma ya bendera ya mwisho kwenye upande wa technical bench yako ndio sehemu unazoruhusiwa kufanya warm up. Goalkeeper awe na msimamizi, anaweza kutumia mpira. Wavae bibs, jezi tofauti na wachezaji wa ndani. Kwa muda wote wa warm up lazima umevaa bibs ambayo imekaguliwa kipindi cha MCM. Baada ya mchezo wote tunajumuika kati. Ni taratibu tu za fair play. Kushikana mkono na marefa, kupeana pongezi. Mpira si vita. Kuna viongozi wengine nimeshaona zaidi ya mara kadhaa. Mtoto anaenda kumsalimia mwenzie, una ondoka, ondoka, hamna kusalimia. Hamna sijui kupeana mkono. Mpira si uhasama. Ile ni michezo tu. Sawa? Na baada ya hapo mtakutana sehemu za kula, mtakutana wapi? Hakuhitaji kuwa na vitu kama hivyo.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.